Njema za wokovu ni habari za Yesu Kristo aliye Mwokozi wa mwanadamu, aliye Mwokozi wa maisha yako. Jana nilikuambia habari hii kwamba kama mtu anateseka ama ana shida yoyote, asipojua sehemu ya kupata msaada, ataendelea kuteseka. Kama ni magonjwa, ataendelea kuugua, na kama hajapata sehemu ya msaada atakufa. Lakini huyo mtu siku atakapogundua kwamba msaada wangu unapatikana sehemu fulani, huyo mtu atakimbia ili apate msaada. Haleluya, watu wa Mungu. Jana nikawaonyesha habari za Yesu kwamba ndiye msaada wa maisha yako. Umeteseka sana maisha yako. Mwingine anaweza kuniuliza nimeteseka wapi? Ngoja nikwambie ulipoteseka. Maisha unayoishi leo hata wewe mwenyewe hauyapendi. Pombe unazokunywa kuanzia asubuhi mpaka jioni, wewe mwenyewe hupendi. Ndio maana unaweza kufikiria kwamba kama sio hizo pombe ungelikuwa umeshajenga nyumba nzuri, lakini pombe inakumalizia pesa, na ukinywa hizo pombe unakuwa afadhali ya mtoto mdogo, maana utajikojolea baba mzima, na wakati mwingine utalala barabarani. Ni maisha mabaya kabisa hayo. Umefikiria namna gani ya kuacha pombe ama hizo sigara ambazo zinakutesa? Umekosa njia ya kuacha. Jioni ya leo nakuletea habari njema. Yupo Yesu Mnazareti. Ukikimbilia kwake huyo, atakachokifanya anakata kiu ya pombe, haitakuwepo tena. Anakata kiu ya sigara, haitakuwepo tena. Utaichukia pombe na utaweza kuiacha, lakini leo unaichukia na unaendelea kuinywa. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Sikiliza mtu wa Shishani, kuna maisha hupendi maishani mwako, kuna mambo huyapendi maishani mwako, lakini bado unayafanya. Pengine ni uzinzi. Ungesema mwili wangu ni utunze, lakini umeshindwa. Ungesema siendi tena, lakini utaenda tena, kwa sababu ya shetani amekamata maisha yako, ameweka mapepo ya zinaa, Lakini Yesu jioni leo
Aliyo Yesu mpende yangu lelo.
ukija kwake
Olowisa kuli wei.
atakufungua na kukuponya na kukuweka huru, na mapepo ya zinaa yataondolewa kwa jina la Yesu.
Akukutalikula. Akukupeja. Akukutula mutungilija. N'amasambaga busingi. Akukonja kwinziwa. Kubitela mulina lya Yesu.
Hebu mshangilie Yesu, mshangilie Yesu.
Kumbilijage Seba, kumbilijage Seba.
Haleluya!
Seba kujiwe.
Ngoja tusome maneno ya Mungu leo.
Lembaga to some shandiko sha Seba.
Jana niliwaambia habari hizi
Igolo nakamuwila giki
kwamba Bwana amenipaka mafuta
Useba woni ilaga maguta
nikuhubiri injili ya uponyaji.
nakulomela ngombe ya bupiji.
Hebu sasa tusome Marko 10, sura ya 10 kuanzia mstari wa 46 hapa.
Tulisoma Marko 10, luhelele 10.
Kuanzia 46.
Kwani
Haleluya.
amen.
Maneno ya Mungu yanasema hivi:
Shandiko sha Mulungu sikuhaya giki
wakafika Yeriko.
boshika sehemu ikitana kwa Yeriko.
Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko
Alikanzali bitumunzira kwinga Yeriko.
pamoja na wanafunzi wake
Ihamo n'abahemba bakwe
na mkutano mkubwa,
n'abantu bali bakwatile bingi.
mwana wa Timayo,
Aliho mundu witana kwa Batimayo.
Bartimayo, yule kipofu, yule mwombaji kipofu,
Omwe Batimayo oli moku lakini oli nombi.
mwombaji kipofu,
Olombaga ile oli moku.
alikuwa ameketi kando ya njia.
Oli wigasha hampelo ya nzila.
Naye aliposikia kwamba
Aho wigwa yagiki
Yesu Mnazareti anapita,
o Yesu o Nazareti alibita.
alianza kupaza sauti yake
Wanja kuyogalanila.
na kusema, Mwana wa Daudi Yesu,
Akuhayaga giki Mwana wa Daudi Yesu, nikunentilage.
unirehemu. Mwana wa Daudi Yesu,
Mwana wa Daudi Yesu, nikunentilage.
unirehemu. Na wengi wakamkemea
Abangi banje kumwila obenako kisha ulikuyogela ili asulike.
ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti
Atakongije kusulika wendelea kuyokanya.
akasema, Mwana wa Daudi Yesu,
Oyamba mwana wa Daudi Yesu, nikunentilage.
unirehemu. Mwana wa Daudi Yesu, unirehemu.
Mwana wa Daudi Yesu, nikunentilage.
Yesu akasikia,
O Yesu wigwa
akasimama, akasema, mwiteni.
wemela ohaya giki gwitanagi.
Wakamwita yule kipofu,
Bomwitana omukuyo
wakamwambia, jipe moyo, anakuita.
ongwela giki itiage nguvu okwitanagwa.
Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu.
Oponye ingobo yakwe ulukajile kuli Yesu.
Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini?
O Yesu ongwela giki kutakaga nakubekejeke.
Yule kipofu akamwambia, mwalimu wangu, nataka nipate kuona.
Ohayo mboku giki kunangyone nakutakaga nakonje kubona hangi.
Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya.
O Yesu ongwela jaga imani yako yakupijaga.
Mara akapata kuona, akamfuata njiani.
Obona oswata okwajire munzira.
Haleluya!
Seba kujiwe.
Ngoja tushukuru Mungu kwa neno hili. Baba, asante Jehova, jioni ya leo neno lako likaponye sawasawa na mapenzi yako, ukaonekane katika jina la Yesu Kristo, amen. Haleluya, haleluya.
Amen. Seba kujiwe.
Hebu kwa muda mfupi mtu wa Shishani,
Okulikanzile kuhile mundu omwe shishani.
sikiliza maneno haya ya Mungu.
Yakelekage mihayo ya Mulungu ye.
Ni kwa habari ya mtu mmoja maarufu sana.
Nalekwendela habari ya mundu ole kumoke.
Sema Nkumoke,
Sema maarufu.
sema maarufu.
Sema maarufu.
Jamani, sema maarufu.
Hayaga nkumoke.
Alikuwa ni maarufu kwa mambo mawili.
Ole nkumoke kusinilele.
Jambo la kwanza ni mwombaji, omba omba, omba omba,
Umpayo gwokwanja ole ndombi. Wikalaga kulombelejaga nikunanage.
kazi yake kunana
Nisaidie, nisaidie tabia.
maanake hana kitu,
Bora ngune jose jose.
ni kazi yake ni kuombaomba.
Yani nimo kuwilombeleja lombeleja.
Na Biblia inasema ya kwamba
Eshandiko sha Mulungu sikuyombaga giki
alikuwa anakaa kando Kando ya njia.
Igashaga hambelembele ya nzila.
Kama watu wanapita hivi,
Ekanza abantu balibita giki.
yeye anaanza kuwaomba, hebu jaribu kupita.
Wanje kulomba nige bakubita.
Anamwambia nisaidie, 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 nisaidie.
Nigunanage, nigunanage, nigunanage.
Watu wanaopita barabarani,
Abantu balibita umpanda.
kwa watu wote walimjua
Pye abantu bumana.
kwamba alikuwa ni ombaomba,
Ole mwilombeleja.
lakini huyu mtu maarufu pamoja na kuwa ombaomba
Aliyo munhu nkumokoyo. Pamoja na ukwanje kwilombeleja.
alikuwa ni kipofu, alikuwa hawezi kuona.
Ole moku. Aladakogije kubona.
Sasa hebu fikiria, huyu ni ombaomba alafu ni kipofu, alikuwa anaonaje watu wanapita?
Hebu niganikage tamu. Umwene ole mwilombeleja. Alafu alatabonaga. Obonaga kinihe abanhu ulu balibita?
Haoni namna hii, lakini akisikia watu wanapita anajua hawa ni watu hawa.
Ikanza moku. Ulu wigwa abanhu balibita. Omana bino babita banhu.
Anaanza kuomba, wenye watu mnapita, nisaidie, nisaidie.
Wanje kuya nigunanage, nigunanage.
Tonga bote kukena mbele kinambeleje, haoni, lakini ni ombaomba.
Naomba unisaidie hata 100 tu unisaidie. Atobonaga. Aliyo mwilombeleja.
Kwa kutokuona kwake, pengine aliomba hata ng'ombe alimuomba,
Okulabukije kubona kwakwe. Nulu ng'ombe olombaga.
kwa sababu hakujua kama huyu ni ng'ombe,
Yaleka ng'ombe olomba kuhaga munhu hamo.
kama ni mtu au ng'ombe, hakujua.
Nulu ibize ng'ombe alatamanaga ulu wigwa ishashasha omana nigunanage bodo.
Anayepita tu hapo ni kunanage.
Aliyepita tu anamwambia nisaidie.
Alikuwa ni maarufu sana,
Ole munhu umo nkumoke sana.
lakini kuna siku moja njema sana maishani mwake.
Loli lushiku lumo lwiza kuli wei.
Naipenda hii siku kwa kipofu huyu.
Nalutogilwe lushiku lumo lwa moku ng'wene.
Alikuwa ni siku njema sana maishani mwake.
Loli lushiku lwiza mu bulamu bokwe.
Oh, siku ambayo msafara wa Yesu Kristo
Loli lushiku ulo ikanza Yesu ali kihamo na bahemba bakwe abashiminza.
alikuwa anapita kwenye kile kijiji,
Akubitaga mu kijiji chene.
anapita ile eneo, ile barabara ambalo muombaji kipofu alikuwa anaomba.
Akubitaga eneo lyene. Ipanda lyene. Ilo giko umoku ng'wilombeleja wikalaga imile.
Sasa wakati wanapita wale watu wengi,
Alikanza balibita abanhu abingi.
akashangaa, mbona leo watu wengi sana?
Okumya kulwa nguno abanhu balibita bingi.
Kumbuka alikuwa hawezi kuona huyu,
Izukaga alatabonaga tamu.
alikuwa anahisi tu, anahisi tu
Omanaga kuti kutaliganika ganika balibita banhu baliganika.
kwamba kuna watu wengi hapo leo wanapita.
Lelo gine shasha yakwilaga, yawezekana baliho bingi tu balibita.
Walizoea mtu mmoja mmoja akipita,
Alamanile shashasha ya munhu umo.
akipita, nisaidie 100 hapo.
Ulwalibita nigunanage bodo.
Leo watu wengi wengi hawaiti,
Alibona banhu bingi balibita duhu.
wengi sana hawaiti
Bingi duhu batubitaga shashasha yakomelaga.
kwa sababu haoni.
Kulwa nguno atobonaga shashasha.
Akauliza, kuna nini leo?
Obuja. Ishashasha yakwilaga iki lelo ndihe?
Kuna watu wengi wametoka wapi?
Bole abanhu balikweja shashasha bingi.
Wakamwambia ni Yesu anapita,
Owelwa giki Yesu Kristo alibita.
Yesu anapita.
Yesu Kristo alibita.
Hebu mshangilie Yesu, shangilie Yesu.
Tumwigage Yesu.
Yesu, kwa sababu jioni ya leo anapita pia Shishani,
Eilelo Yesu degelekaga alibita Shishani.
na leo pia Yesu yupo Shishani anapita.
Uku lushiku lwa lelo Yesu izile abite.
Sikiliza mtu wa Shishani,
Degelekaga munhu Shishani.
yule kipofu maarufu
Omoko okumoke.
alivyoambiwa ni Yesu anapita,
Aho owilwa giki Yesu alibita.
oh, akakumbuka aliwahi kusikia kwamba Yesu ni mponyaji.
Wizuka. Olomala kwigwa. Olomala kwigwa giki Yesu akapijaga.
Aliwahi kusikia kwamba Yesu aliwatakasa wenye ukoma.
Olomala kwigwa. Olomala kwigwa giki Yesu akapijaga nembizi.
Unajua ukoma ni kama ukimwi siku hizi.
Omanile mbizi ili giti bukimwi guke.
Kama ukimwi siku hizi.
Ebangile guti bukimwi ili.
Lakini yule kipofu anakumbuka
Na wizuka omoku ng'wene.
alisikia Yesu anaponya.
Aho wigwa, olomala kwigwa Yesu akapijaga.
Aliwahi kusikia kwamba Yesu anafufua.
Olomala kwigwa Kulwa nguno Yesu akahimbulaga.
Alimfufua yule Lazaro aliyekufa.
Akanhimbuja Lazaro olomala kucha.
Aliwahi kusikia miujiza mingi ya Yesu.
Olomala kwigwa mihayo mingi yobejaga Yesu ya kukamaja.
Yule Bartimayo aliposikia hivyo,
Aho Wigwa moku ng'wene.
na akagundua ndiye anapita hapo wakati huo.
Aho maneno Yesu alibita hene.
Akasema, achana na mimi, lazima nimtafute huyo Yesu.
Kana kinonelele ikamba lya kunchola Yesu ohaya.
Akayatupa mabakuli yake ya kuombea,
Oponye mbakulisha kwisha ulombeleja bobodo.
akazitupa chini, akaanza kumuita Yesu.
Oponya hasi. Wandya kwitana Yesu.
Unajua alikuwa ni kipofu huyu, pengine alikuwa haelewi Yesu huku au huku,
Nipamwene kikwale mboku. Amora tabona kibyali kono Yesu nunali kono.
kwa alikuwa anaita tu, anaita huku, anaita na huku,
Witanaga kakutandali kukala utanaga kwa sababu mboku.
anasema Yesu unirehemu,
Aliyomba Yesu. Ikunantilage.
Yesu unirehemu.
Yesu. Ikunantilage.
Anajua Yesu huyu akisikia atamponya, ataona, na baada ya kupona hatakuwa ombaomba tena.
Amanilo Yesu yo. Olowikwa. Akogwentige akupandike kubona. Nolopandike kubona. Atobiza mwilombeleja hange.
Kwa hiyo akapiga kelele, anasema Yesu
Oyoka yoka. Akuyombaga Yesu.
unisaidie, Yesu unisaidie.
Ikunantilage. Yesu. Ikunantilage.
Watu wakamwambia unatupigia kelele,
Abantu bomwegiki. Okuduyogelaga nkemba.
kwanza mheshimiwa anapita,
Akobe abetile munutala okuduyogelaga.
msafara wa mheshimiwa
N'abantu abigishashasha bantu bamwaheshimiwa.
wa maombaomba hawatakiwi hapa,
Badutakila gwa bilombeleji lelo Yesu alibita.
na vipofu hawatakiwi njiani.
Nalaba kubadutakila gwilelo.
Wakaanza kumkataza, waambie nyamaza,
Bongwela nkemba fuleka.
lakini Biblia inasema hakukubali, hakukubali, akaendelea kupiga kelele, Yesu unisaidie, Yesu unisaidie.
Aleshande kwa siku yombaga. Atasunije kusuleka atasunije. Wanja kuyoka toho. Akuyombaga Yesu. Ikunantilage. Yesu. Ikunantilage.
Oh, habari njema ni hii, Yesu anasikia.
Enkuloshawiza. O Yesu akigwaga.
Ukimuita Yesu lazima asikie, na akisikia lazima akujibu, na ukimuomba lazima akutendee.
Olomwitano Yesu. Akwigwa doho. Olowigwa Yesu. Agogokunanthila. Olonomba. Agoke agogobekeja.
Kama ni uponyaji
Ologeke bupesi.
lazima akuponye.
Agogopeja.
Yesu akasikia sauti
O Yesu wigwe lilaka.
ya yule kipofu,
Lilaka lya mboku.
ana anayepiga kelele unisaidie.
Aliyoga giki nikunanhilage.
Akamwambia, nani yule anayeniita nimsaidie?
Ubuja nani ung'wene? Nalakunitanaga nakunela nani?
Wakamwambia ni kipofu mmoja,
Bong'wela ali moku fulani kwe.
ni kipofu mmoja tu ombaomba.
Ali omoku fulani ng'wilombeleja.
Lakini nataka nikwambie mtu wa Shishani,
Nalidakana kuwela giki mune Shishani.
Yesu ni mtu anayejali sana,
O Yesu akikalaga abatogilwe sana abantu.
anawapenda watu wote,
Abatogilwe banhu bose.
hata kama ndugu zako wamekukataa,
Nulu ikabiza abaduguyo bakuleka.
lakini Yesu anakupenda.
O Yesu akutogilwe.
Na hata kama mume wako amekufukuza tayari,
Nulu ngosha okomala kumupeja hakaya.
lakini Yesu hatakufukuza.
O Yesu atukupeja ulwanzunya.
Watu wale wakasema ya kwamba ni kipofu tu,
Abantu buyomba giki moku fulani duhu.
lakini Yesu akamwambia, mleteni, mwiteni.
Amulile kulomba moku fulani Yesu ubawila giki mwenhagi.
Mleteni huyo huyo kipofu, mimi nampenda.
Mwenhagi nu moku fulani nali na shida nanghwe.
Oh, nampenda huyo kipofu, huyo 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 ombaomba.
Nantogilwe umoku nung'wene munhu. Nung'wene ung'wilombeleja nantogilwe.
Oh, kupendwa na Yesu ni vizuri,
Ulu ugutogwa Yesu chiza no.
na Yesu amekupenda jioni ya leo,
Nalidakana kuwila mpindi Yesu akutogilwe.
na ndio maana amekufa msalabani kwa ajili yako,
Kulwa nguno ocha ha nsalaba kulwa nguno yako.
na siku ya tatu amefufuka
Uku lushiku lwa kadatu uhimbuka.
ili uokolewe.
Ili upandike bupeji.
Unachotakiwa kufanya jioni ya leo,
Ukudakilagwa witegeke mhindi.
kukubali upendo wa Yesu,
Uzunye kulwa butogwa wa ng'wa Yesu Kristo.
kubali upendo wa Yesu,
Uzunye ku butogwa wa ng'wa Yesu Kristo.
na yeye yuko tayari kukusaidia
Nowayo Yesu alikanang'hana kukunanhila.
na atakuokoa kabisa kabisa.
Akukupeja na kukulekeja shibi.
Yule kipofu akasogezwa kwa Yesu.
Umoku wegelejiwe hali ng'wa Yesu.
Yesu akamuuliza, wewe kipofu muombaji,
Ung'wila giki ubele kuli mboku halafu ng'wilombeleja.
mimi nikusaidie nini?
Nagogunanhile ki?
Yule kipofu ombi lake moja tu.
Omokweli hitaji lyakwe lyali limo duhu.
Akasema, Yesu, naomba nione.
Owelege Yesu eketale kubona.
Nione kwanza.
Nabonekana
Alikuwa na akili kweli huyu.
olina masala matekano.
Angekuwa mwingine angeomba pesa, unajua.
Oni ungi nyamba nangeni negagari na pelele.
Nakinologa pikipiki nange.
Ni pesa pikipiki.
Lakini akasema naomba kuona.
Lakini wayo yamba nalindaka kubona.
Hiyo ilikuwa teso lake kubwa.
Maana haya ni maruho kwa matale.
Teso lako ni nini maishani mwako?
Oshida yako ile kine humbula muwakobe.
Shida yako ni nini ewe mama?
Amakoya gaho gale kine hilelo.
Shida yako ni nini binti?
Amakoya gaho gale kine himwanike.
Na wewe kijana mwenzangu, shida yako ni nini?
Nolele shida yako kikoi.
Jioni leo yupo Yesu.
Epende ya mwelelwale ho Yesu.
Hebu simama mbele yake,
Emaga kubutongi wakwe.
umwambie shida yako.
Ongwele shida yako.
Kama huyu kipofu akamwambia nataka kuona tu,
Balagumo koyo. Oyo mbaleleta kubona.
kwa sababu Yesu ni mwenye uwezo,
Koranguno Yesu alina butola.
tena ni mponyaji,
Halafu hangale mpija.
tena haombi ng'ombe wala kuku
Halafu adalombaga n'olupela ya ng'ombe na ngoko.
kama yule mganga mzee wako uliyemjua
Wetungango kwala kuwila kentagango kono rupulino ng'ombe yapi.
akamponya bule bule,
Opeja ndo ushapela.
tena akamwambia nenda uwe mzima.
Ongwela jakobizo panga sana.
Oh, ni uponyaji bila masharti,
Ole habo pezi wa Yesu bila masharti.
bila masharti yoyote.
Doho shago tolerwa.
Haleluya, haleluya.
Kojiwe. Kojiwe.
Unajua umezoea mtu wa shishani
Omanile wo shishani.
kupewa masharti na waganga wa kienyeji,
Omani ngwamba majigemeja kubaganga.
na nikwambia ni masharti mabaya tu, hayafai kabisa.
Ali masharti gawu bitene. Ate ausa.
Ukifika kwenye ile nyumba yule mzee
Oroshika halinganga huka jaka.
anakuambia simama hapo hapo, anakuambia haya, geuka nyuma, haya njoo kinyume nyume.
Ogo elimila kana hene. Garuka galuru numa. Togo woji gongwa numa.
Unaingia kwa mganga namna hii.
Ingela kubaganga woji gongwa numa.
Ukifika hapo nyuma anakuambia vua nguo, unavua nguo, unabaki uchi.
Oroshika hanuma. Ogo ela kongora kengolo. O kongore ngolo. O saga no mo byalelwa.
Ambia ukimaliza kubaki uchi,
O saga mo byalelwa.
ambia kaa kwenye majivu hayo,
O ikashaga hamawaho.
unakaa kwenye majivu.
Uikasha hamawaho.
Ni masharti ya kijinga kabisa,
Yani jitatu bushake pole jete.
eti ili upate uponyaji.
Hango panti kupila wikaji.
Na ukiwa unaondoka unaambiwa tembea hivyo hivyo,
Aikanzulinga. Yani simizaga bosurusuru.
hakuna kugeuka nyuma.
Kongola kabiye kushokola la muma.
Sasa wewe ni roboti au ni nini?
Eke tobebe nango ulele kilulu.
Yaani usigeuke nyuma.
Okije noluga ukanuma.
Ndio masharti ya wazee waganga.
Amashariti ayo mugalembalemba Aleyo Yesu mpije uswe.
Lakini Yesu Kristo hana masharti yoyote.
Atina mashariti gose gose.
Kwa jina lake ni kupona.
Kolina yangu Yesu opela.
Kama ni ukimwi, kwa jina lake unaondoka.
Oleka bizo kingo wizo wa imani ya hilalo opela.
Kama ni mapepo, kwa jina lake yanaondoka.
Noluka sambo kulina yangu Yesu gakwenga.
Hakuna masharti yoyote.
Tohosha mashariti gose gose.
Hebu tushangilie Yesu.
Kujiwe.
Haleluya!
Kujiwe.
Yule kipofu ombaomba
Omo kongwilombeleja.
alipata akili nzuri
Opandika maganiko gabuza.
ya kumuomba Yesu,
Ongwela geko Yesu.
pamoja na kwamba alizuiliwa sana,
Nolukabizokala kujijiwa.
lakini aliendelea kutafuta.
Wandya kuganika kukoba.
Kuna watu hapo wanazuiliwa,
Baliho bantu alegese mukajijiyagwa.
wanakatazwa pengine na dini zao
Mukajijiyagwa na dini singwe.
kwamba usiende kuombewa.
Otitakuja kulombewa.
Wengine wanakatazwa na mambo ya kishirikina
Abangi bakajijiyagwa na nguzu shakiti.
kwamba usiende kuombewa.
Otakuja kulombelwa.
Ngoja nikupe habari za dada mmoja
Emagala kwine nkulu imo ya mwanike fulani.
ambaye alipata shida sana.
Olile shida imo.
Alikuwa amekamatwa na nguvu za giza, mapepo.
Oletungwa na nguzu ja masangwa ja akiti.
Akikaa Kidogo anaanguka chini.
Oluwigasha hadolo upimbiluka.
Unajua sisi watu wa Mungu tuliookoka
Omanila isawa sunyabo tombokela Yesu.
tuna nguvu ya Mungu ya pekee,
Olina nguzu shangwa Mulungu shahelekeko.
lakini usihofu, na wewe utakuwa nayo kama ukiokoka jioni leo.
Nobe butakokoholo mbokelo Yesu okolize na nguzu shahelekeko.
Kwa hiyo akianguka yule dada,
Aho kwa mwaniki mwene.
tunaenda tunamkimbilia, tunamkamata.
Toja ulani seduka tupelela tupi.
Yale mashetani yanamfanya namna hii,
Amasamba kunsani kuja gali nsani kuja nsani kuja.
wengine wanaogopa wanakimbia,
Abangaha babona bose mantago.
sisi tunamkamata,
Aise tuja tukatima.
tunaanza kukemea,
Ganja kukambulu.
tunaanza kuomba kwa jina la Yesu, mashetani ondoka, toka kwa jina la Yesu.
Ganja kulamba. Olinda lyangu Yesu. Masamba ekaki. Kaheli masamba.
Wakati tunaendelea kuomba namna hiyo, wazazi wake wanakuja,
Alikanza tulendelea kulamba. Ababi aziba kwa babi kwisa.
mama yake na shangazi wanakuja.
Osengiye nonina boisa.
Wakikuja tunamwombea, wanasema hatutaki, ondokeni hapo waombaji,
Osanga tulinomba. Oyomba totota kaka. Enga kibiyokwengeja masambu yo biyokumwengeja.
hakuna kumwombea huyu.
Biyagetukunombela masamba.
Wanamchukua huyo mtu kwa lazima, akiwa anateseka hivyo hivyo, wanaenda naye kwao huko, tena wanawapeleka kwa waganga kule,
Bonsola omuntu mwene. Bonsola bohati. Ekanza leluhaluha n'amasamba. Boja nawe kubo. Bokanchara hango kubalembele pia waganga.
anaendelea kuteseka tu, anahangaika na mashetani.
Wendelea kuluhiwa na masamba. Aleluhaluha na masamba shetani.
Yeye anapenda, anatamani kuja kuombewa,
Oweyalatakila koje kulombelwa yake.
lakini kuna watu wanamzuia.
Bali bantu banje kunjija.
Lakini sikiliza, huyu Bartimayo
Hebu nitegeleka gomba kuyo.
huyu kipofu huyu, watu walimzuia, wakamwambia unatupigia kelele bana.
Omba kuyo. Bali banjija bantu fulani. Owela ntempole tulokela.
Tena walikuwa ni wengi.
Bali mingi bali kakanta.
Kukubali kukatazwa.
Nobebe nale kulombota kusunyoko jijiwa.
Kipofu hakukubali kukatazwa,
Omba kwata sunijoko jijiwa.
aliendelea kupiga kelele.
Endelea kuyoka.
Tena pengine aliona Yesu hamuoni,
Nikangala damana ku Yesu alihe.
pengine aliruka namna hii,
Olukake bwasagala sagala gete.
niko hapa Yesu, niko hapa Yesu, niokoe.
Nala haya dala Yesu. Nala Yesu. Kunanilage Yesu.
Na Yesu alimuokoa, na Yesu alimponya.
O Yesu kunanila. O Yesu ompeja.
Jioni ya leo, kama hauwezi kupiga kelele
Epente ya mwanelo. Ologiko kidogo ya Kenya.
ili Yesu akuokoe, basi punga hata mkono, punga hata mkono ili Yesu akuone.
Iyo Yesu akupije. Oshaga na baba Yesu akubone buchaga.
Haleluya, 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 haleluya.
Seba kujiwe. Seba kujiwe. Seba kujiwe. Seba kujiwe. Seba kujiwe. Seba kujiwe.
Ni wakati mzuri sasa
Lelikanza lyawiza getelu.
wa kukimbilia kwa Yesu.
Lelikanza yakupela mwa Yesu haha.
Hebu simama mahali ulipo, simama mahali ulipo, simama.
Emila galula holi hene emila emila kipia bosela huduli.
Sasa leo nataka tufanye utaratibu mzuri sana,
Ilelo tukutela tuite simu shauza gete.
kwa sababu Yesu ni wa watu wote.
Manu Yesu obantu bose.
Twende tukaombe kwa huyu Yesu Kristo
Tulija kujulombi mwa Yesu Kristo.
bila kuwa na wasiwasi na mashaka.
Biya gwitawoba bose bose.
Yesu ataponya na kuokoa.
O Yesu lero akupijaga olina gatwala na kukupijaga.
Haleluya! Sasa tukiwa tumesimama namna hii,
Alikanza twimila giki.
najua wale wahudumu wako tayari kabisa.
Abakukoja kubahudumia balekadala.
Leo nataka nianze na jambo la muhimu.
Lelo tukutaka twanje na mayo gobusagete.
Jambo la muhimu kabisa
Mayo gobusagete.
ni kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako,
Kumpokela Yesu kulandile kwa abize mpija obulamu bwawumalishe
aondoe matatizo yako yote,
Ija makoyago sawe.
aondoe shida yako yote
Ija makoyago sawe nako.
na mateso yako yote.
Nagaruhaluhelekako akwingije.
Kwa hiyo hapa upo hapa unasema kwa kweli, mimi
Ulolihoyaha. Unene ukahaya nikunene.
nimesikia hizi habari
Nasikwita mihayuyi.
na ni mmoja wao,
Nali umo
namhitaji Yesu
Nalinda ku Yesu ilelo.
aniokoe.
Anikudanile.
Wakati huo tumeinamisha
Bikutwe giki.
Tunyoshe mikono sasa, wanaosema nataka Yesu maishani mwangu.